Na vigelegele.
Jina naitwa Upendo Venant Ngonyani, diwani wa kata ya Misugusugu katika manispaa ya mji Kibaha iliyoko mkoa wa Pwani. Leo tupo hapa kwenye eneo letu la zahanati ya Misugusugu tukiwa na lengo moja au sherehe au hafla fupi ya uwekaji wa jiwe la msingi katika jengo la mama na mtoto. Toka mwaka 2010 ilipojengwa zahanati yetu na kuanza kazi, zahanati yetu imekuwa haina huduma hii ambayo imepelekea mara nyingi akina mama wanaokaa eneo hili kupata tabu au kupata changamoto ya huduma hii ya mama na mtoto. Kwa hiyo mimi kama kiongozi ambaye nipo katika nafasi hii ya udiwani, niliona kwa kweli changamoto hii ni kubwa sana kwa akina mama, hususan akina mama wengi wapo katika mazingira ya kawaida sana ambayo hawawezi kujimudu kwenda kwenye mahospitali private au hata kwenda hospitali ambazo ni za serikali zinazopatikana zaidi ya kilomita 20 kutoka hapa Misugusugu. Kwa hiyo nikaweka jitihada zangu binafsi kwa kutafuta wadau mbalimbali ambao walitusaidia tukaweza kujenga jengo letu hili la mama na mtoto mpaka kufikia hatua ya kukamilisha boma. Lakini halmashauri ya mji wa Kibaha naishukuru sana mkurugenzi na mwenyekiti wetu wa halmashauri waliweza kunipa au kuniunga mkono jitihada zangu na kuniingizia shilingi milioni 22 ambazo zikanisaidia kuweza kuwezeka na kuweka madirisha. Lakini sambamba na hilo, kama kiongozi niliweza pia kwenda kwa wadau mbalimbali ambao wako ndani ya kata yangu ya Misugusugu na nikawapa kilio changu, na wadau hao wamekisikiliza na kujua moja ya sehemu yao kama wadau waliowekeza kwenye kata hii kurudisha kwa jamii, basi wameweza kunichangia gypsum board 100 na gypsum powder 20 kutoka kwa wawekezaji wa BM Company. Lakini wawekezaji kutoka King Lion Company Limited wameweza kunisaidia kupata aluminium zitakazoweza kutengeneza jengo zima. Lakini Lake Steel Company wameweza kuniletea au wanajipanga kuniletea tiles ambazo zitakava jengo zima. Sambamba na hilo, tuna kiwanda kinaitwa Radiant, nao wamekuwa wadau wangu wazuri. Wao wameniahidi kwamba wananiletea gutters ambazo zitakava jengo zima. Lakini tupo na kampuni nyingine au wawekezaji wengine wanaita Plans International, nao wamesema wataniletea milango na topu zake hardboard kwa zitakazokidhi jengo zima. Lakini sambamba na hao Lulu Cement wameniletea mifuko 70 ambayo najua nitafanya plastering na kwa ajili ya tiles, kuweka tiles. Lakini sambamba na hao tuna wadau wanaitwa Vunjo, wao niliwapa vifaa, niliwaomba vifaa vya umeme ambayo ni wanasema electrical installation, nao wameridhia wataniletea ambavyo vitakava jengo zima. Lakini sambamba na hao kuna wadau wanaitwa Lake Cylinder, wao wameniahidi wananiletea vifaa vyote vya bomba. Kwa hiyo kwa mchanganuo huo tu ninaona karibia jengo langu limeweza kukamilika. Lakini tuna mdau ambaye ni Backbone, yeye tulimwomba rangi, kasema atatuchangia shilingi milioni 1 ambayo tutaweza kununua rangi kwa ajili ya jengo hilo. Lakini sambamba na hilo namshukuru sana Mheshimiwa Mbunge Sylvester Koka ambaye kwa kweli kila mara nilikuwa nikimpelekea kilio au changamoto za kata yangu katika mfuko wake wa jimbo, ameweza kunichangia sana. Na katika jengo hili ameniingizia milioni 4 ambazo najua zitaenda kunisaidia kukava shughuli za mambo ya ufundi na hatimaye kupelekea jengo langu hili kukamilika. Lakini sambamba na hilo, sasa hivi tulikuwa kwenye bajeti ambayo katika bajeti yetu ya halmashauri ndani ya kata yangu wameweza kuniingizia shilingi milioni 100,600 ambazo zinaenda pia milioni 20 kwa ajili ya jengo hili la mama na mtoto ambalo najua kabisa kwa mpango huu kama nikikamilisha vifaa vyote kwa wadau, hizi nitazibadilishia matumizi kuzipeleka sasa kujenga nyumba ya mtumishi katika zahanati nyingine iliyoko ndani ya kata yangu, zahanati ya Saheni, ambayo kule tuna changamoto ya nyumba ya mganga, lakini katika bajeti hii walinitengea milioni 20 ya kuanzia, lakini wamenitengea tena milioni 22 kwa ajili ya kujenga darasa katika shule yangu moja ya msingi ya Karabaka.
Wameweza tena kunitengea milioni 20 kwa ajili ya kuongeza darasa shule ya msingi Misugusugu, na sambamba na hilo wameweza kutenga milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa dampo, walau kwenye kiingilio pale cha dampo, kwa sababu kata yangu pia ina huduma hiyo ya dampo. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa kweli, ninashukuru sana na ninaishukuru halmashauri yangu ikiongozwa na mwenyekiti wangu Musa Ndomba. Kwa kweli amekuwa ni mwenyekiti mzuri sana kwa kugawa miradi bila upendeleo katika kata zote zilizopo katika manispaa yangu ya manispaa yetu ya Kibaha. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Koka naye katika mfuko wake wa jimbo, mbali na hizo milioni 4 aliweza tena kutoa milioni 4,500,000 kwa ajili ya kununua photocopy mashine kwa ajili ya shule ya msingi Misugusugu. Lakini alitoa tena milioni 2,500,000 tukaweza kununua madawati kwa ajili ya sekondari ya Misugusugu sekondari. Kwa hiyo naye kwa kweli amekuwa ni kiongozi msikivu katika changamoto. Lakini vile vile amepambana Mheshimiwa Koka, tumeweza kupata miradi ya LEA kilomita 8 ndani ya kata yangu ambayo mitaa minne yote inaenda kupata kilomita 2 2. Umeme wa LEA kama tunavyojua pia ni jitihada za Mama Samia kusikiliza kilio cha wanyonge ambao walishindwa kuweza kuingiza umeme kwa gharama kubwa za 300,000 na point, lakini sasa wanakwenda kuingiza umeme kwa shilingi 27,000. Kwa hiyo niweze kusema kabisa namshukuru sana Mheshimiwa Rais, nami binafsi na wananchi wa Misugusugu tumefurahi sana kuonekana kwamba mgombea wetu ni mama. Lakini sasa pia tunaomba Mungu sana mbunge wetu Koka naye tunampambania kwamba naye arudi, kwa sababu ni viongozi wasikivu. Tunahitaji viongozi wasikivu ambao wanakwenda kutatua changamoto za wananchi. Kwa kweli ninashukuru sana sana, ninaombea heri Mama Samia, Mwenyezi Mungu amjalie miaka mingi, amjalie afya na aendelee kutupambania Watanzania. Lakini namshukuru Koka pia kwa shughuli anazozifanya, na washukuru wenye viti wa halmashauri pamoja na mkurugenzi wetu Rogers. Kwa kweli tunamshukuru Mama Samia kututeulia, tumepata mkurugenzi msikivu, mkurugenzi ambaye ni mbunifu, na hata hivi sasa hivi katika kata yangu hii ya Misugusugu ameweza kutafuta eneo hapa lenye eka kama 18 na kufanya fidia kwa wananchi ili kuweka kitega uchumi cha halmashauri ambacho kitaendelea kutuongezea mapato. Na hata tunaona kabisa kwenye bajeti zetu za sasa hivi zimepanda pia, maanake tumekubaliana kila kata tutaingiziwa milioni 30 kwa ajili ya kwenda kutatua changamoto za barabara ambayo pia ni kilio kikubwa sana cha wananchi. Lakini wametenga fedha kwa ajili vile vile ya kusaidia DAWASA kwa ajili ya kupeleka miundombinu maji kwenye sehemu za wananchi ambao wamekuwa na changamoto za mtindo huo wa maji.